Nataka nikufanye nini wewe? Unataka mimi nikufanye nini labda? Eh?
Nisamehe, sirudi tena.
Sikiliza nikwambie, sikiliza, sitaki msamaha wako. Na sitaki kusikia chochote kupita kwenye domo lako. Wewe hujui tu maisha yangu mimi na wewe mtoto wewe. Wewe unanitakia nini? Nimekuzaa mimi kwa uchungu na utaishi kwa uchungu hivyo hivyo. Mimi unanielewa? Wewe shamba, shamba na wewe utalima, utalinda ndege, utalinda tembo mpaka babako anapofufuka mbwa wewe. Nenda kule kavalishe nguo zako. Fanya haraka.
Afadhali ulivyokuja. Kwanza habari za huko?
Safi mambo.
Poa mzima. Mzima sio. Nashukuru sana kwa kufika maana nilikumisi. Sasa ndugu yangu, yaani ulivyofika ni kwangu nimefurahi sana. Naomba ukamwelekeze mchumba wako kwamba Mwasi kabadilika yeye mpaka mtoto wake. Binti amefikia level mpaka anavaa nguo za baba yake. Yaani naomba ukaongee na mtu wako.
Sawa. Ila sidhani kama atanielewa maana mpenzi wangu namjua. Yaani kajaribu kuongea naye. Lakini sikiliza, nitashukuru.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Atakuelewa tu na imani hiyo atakuelewa.
Sawa, usijali. Nitaenda kuzungumza naye. Nitapata mrejesho, nitakuja kukuelekeza.
Yaani wewe inaenda tu kamwelekeze. Maana Mwasi na binti yake sasa hivi, Mwasi baba, baba Mwasi. Wamebadilika hatari.
Hey, ni mtoto kafikia hadi hivyo.
Yaani wewe acha tu. Mimi mwenyewe nashangaa mpaka imefikia hatua mtoto sasa hivi aende shule afu baba asemi chochote. Yaani yupo tu anamwangalia na anamchekea kuka naona yani anaona sawa tu.
Haya sawa, nitaenda kumwelekeza mpenzi wangu. Akinisikiliza mambo yataenda sawa, hata usijali.
Sasa sister, unajua mambo mengine mimi nimekaa chini ya mawazo sana. Hivi unaonaje maisha kama haya rafiki yangu?
Mimi naona kawaida tu.
Mtoto mdogo anatakiwa asome. Mtoto ana kazi, anashinda shamba, analindia ndege rafiki yangu. Hivi unajua elimu ni nini wewe sister?
Walosoma wenyewe wapo tu mtaani wanazagaa. Sasa yeye nani mpaka asome? Mimi mama yake nimesoma, nimeishia la kwanza. Haya, mimi sijasoma, nimeishia darasa la kwanza, lakini nina uwezo wa kula na kuvaa pia. Haya, waliosoma mwangalie Juma. Amesoma. Kaenda mpaka chuo si wapi huko. Amepata nini? Yupo tu anazagaa atega samaki huko Mtolowela si wapi huko.
Sasa unajua jambo unalotaka kulifanya serikali itakuadhibu. Mimi nakwambia kitu cha ukweli kabisa. Haki ya msingi unamnyima mtoto yule.
We kaka, kwani wewe una watoto?
Unamtukana?
Umetaka kutukana kwa sababu wewe una watoto na wewe una familia yako. Na mimi ile familia yangu niachie. Ninachotaka mimi ndicho mwanangu anachofanya.
I say sister, nakusikitikia sana.
Usipende kuingilia maisha yangu.
Watoto wa mtaani unajua hawaishi hapa.
Kaka, ulinitia hilo kumbe? Ndio kuja kunitia hilo mimi hapa.
Kwa hiyo kwa sababu wewe hujasoma na mtoto naye asisome, si ndio?
Eh, wa kwangu. Kwa hiyo mtoto anatakiwa afuate nyendo za mama yake. Ndio hizo sasa.
I see.
Naomba uniache. Niache na familia yangu. Sipendi kuingiliwa katika familia yangu. Una watoto.
Wewe mama Chozi.
Mungu mpenzi wangu.
Na.
Mke wa Mwasi aliniita. Aliniomba nije kuongea na wewe.
Na.
Mwelekeze kuhusu mtoto wake maana mwanae ameharibikiwa. Sasa hivi yani mtaani huko amekuwa ni mtu wako. Anavaa mavazi ya ajabu mtaani, ana simu, kusoma hataki na babake naye analifia asisome. Kwa hiyo kaniomba nije kuongea nawe.
Sawa. Nimekuelewa. Wenyewe wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Na hakuna sigara ngumu mbele ya kiberiti. Mimi kwako sina pingamizi. Sawa. Mimi nitaongea na Mwasi maana yule mtoto kweli anatuaibisha mtaani, afu mimi ni rafiki mkubwa wa Mwasi mke wangu. Ondoa shaka na hilo.
Nashukuru sana mpenzi wangu.
Na usijali.
Kupenda.
Nakupenda pia. Afu unajua nini? Tamani nizae na mtoto wa kwanza namuita Badman Killer.
Utajua mtoto gani?
Wa kiume. Sogea basi bibi. Asante. Afu nenda ndani basi katandike mwanangu midukumilo. Sasa kutandika tandika eh? Hivyo nadhani mimi nitamuelekeza Mwasi eti oh. Sijui kama mwelekeze Mwasi. Mwenyewe kwanza anapenda Mwasi akaze viwe mtoto asirudi shule, mimi naye kwenye miwa midukumilo midukumilo mwendo kingi hapa Mwasi kaza tufaidishe wana. Wewe vipi wewe? Ngoja kwanza. Watandika mwanangu uko nakuja.
Bwana nimekuona kidem short. Maana nilikuwa nakutafuta sana. Sogea kwanza karibu.
Nisogee sogee kidogo hapo, unataka kuniambia nini wewe mzee mzima?
Ah. Vipi umetoka wapi?
Nimetoka nyumbani.
Umetoka nyumbani kwenu?
Eh.
Hebu ngoja kwanza. Mara babako mwenye kichwa kibovu hapa sijakaja kaniona hapa. Sawa umesikia? Kwa ulikuwa unasoma. Vipi mbona siku hizi unaona chinjiro chinjiro nyingi sana?
Wewe unataka mimi kusoma kwangu au uchonisimamisha hapa ndo kuniuliza hivyo?
Ah, basi sikiliza, yote sio kesi sasa kidem short. Twende kwenye mada, natiririka vizuri kwenye mada yangu au sio? Pale maeneo mtaani kwangu pale. Kuna muda wako unapitaga pitaga pale.
Yaani mara nyingi tunapita, sio siku hiyo hiyo.
Ah, unapajua kumbe.
Eh.
Basi bwana nikikuangaliaga hivi na dai kidem short ujue hiki kuna muda mwingine yani unanifika ujue, sema ndio hivyo ninavyokuangalia mdogo mdogo afu na yani tatizo namuogopa taekwondo yani baba yako yani namjua kabisa sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri ujue.
Kumbe unamfahamu.
Sasa kwa nini simfahamu, tunaishi wote mtaani. Kwa hiyo naogopa, lakini kimazingira kwamba mimi nimeelewa yani.
Umenielewa?
Ndio hivyo sasa ungeje unielewe.
Kwa hiyo maana yake unanipenda, unanitamani?
Yaani mimi nimeelewa yani kiufupi ningekuelekeza hivyo mwenyewe utakuwa umeelewa.
Lete hela tuondoke.
Eh. Hela tena?
Inabidi uzingatie maokoto.
Ha, awe kweli kidemshoti. Yaani sema ambavyo kila kitu hela.
Mapenzi pesa siku hizi, ufundi peleka VETA.
Sasa hela shilingi ngapi kwanza? Mbona ndio kila kitu hela shilingi ngapi?
10.
10?
Eh.
Sema nini sasa kidemshoti? Mimi nitakutumia kwenye phone.
Yaani sasa hivi ukanichezee ila unitumie kwenye phone. Hatuena kuingia akilini.
Mimi nitakuangalia.
Wewe babu vipi wewe? Kama huna hela umenikosa, ukipata hela utanitafuta.
Alo kule kidemshoti rafiki yangu. Yaani mbona kukutana naye mpaka hela ni teni bagazi? Sema baridi nitakutafuta tu.
Kwanza sasa hizi dada.
Safi za nyumbani.
Safi.
Mama ajambo.
Yuko poa kabisa. Vipi mjomba wangu ajambo?
Ajambo.
Nikaenda shule ni mbona simuoni?
Hata sijui alipoenda, na hata hivyo babake kamkataza asiende shule.
Sasa mimi ujio wangu bwana mda sister, mimi hapa nilikuwa yani ujio wangu bwana nilikuwa nataka nimkute shemeji kwa sababu vitu vingine hata wewe nisingepaswa kukwambia, nitaka nimwambie yeye. Kwa sababu ndo kama mtoto kiume mwenzangu. Si ndio? Mtoto yule sasa hivi amefikia vipindi anafanya vitu vya kijinga mtaani kote, shuleni. Mimi kesi zingine nazipata tu juu juu kwa juu, yani kwa sababu tu walimu najuana nao. Kufikia yule bwana mjomba wako hivi na hivi na hivi, lakini yote naachana nao. Issue nzima nataka nikutane na baba yake. Au wewe dada yangu nafurahia kwa sababu vitu anavyovifanya ni vitu vya ajabu. Pengine mtoto angesoma anaweza kukusaidia wewe, pengine hata na yeye pia. Sasa kwa kuwa yeye anajifanya kwamba yeye kichwa kibovu na mimi pia kichwa kibovu. Yaani napokutana naye mabo mabo, afu ndio yeye mwenyewe ataisoma namba. Mimi nimemaliza, siongei. Mimi natembea dadangu. Yes, kivuruge, mimi kivuruge vile vile. Afu poa tu.
Kuja shuleni na mtoto wake kuja kuanzisha ugomvi pale. Na alipokuja pale kuanzisha ule ugomvi, yani ilitokea hadi wanafunzi wamejaa pale kuangalia ule ugomvi, wameacha kusoma kwa sababu ya ule ugomvi. Yote tu kwa sababu nilimwadhibu yule mtoto kwa sababu alikuwa amechelewa namba, nikamwadhibu.
Akaenda kwa nyumbani, akarudi na mzazi wake, basi kaanzisha ugomvi. Lakini ukiachana na hilo, kuna jambo la mjomba wako.
Mjomba wangu huyu.
Huyu CHOZI huyu. Mjomba wako ni katika wanafunzi sisi tunawategemea sana shule. Lakini ninachoshangaa mjomba wako haji shule. Na sijajua sababu ni nini.
Si hapo wewe mwalimu. Hilo swala mimi mwenyewe limeniuma sana. Na nimeongea sana na sister yangu. Yaani nimeongea naye kelele mpaka tunafikia hatua mpaka tunataka tugombane rafiki yangu.
Tena afadhali nikuonana na wewe mtu mzima uliokosa busara. Nasemaje? Wewe kama dadangu kwa kushindwa, basi mimi nitafuatilia hili swala na nitaliweza. Mtoto anafikia anafanya vitu vya kiuni, wewe unamwangalia na unachekelea tu. Unachekelea tu.
Wow.
Unachukuliaje wewe?
Hivi unachokiongea unakisikia au unakitambua?
Nakisikia na nakielewa kwa sababu niko timamu. Na ndio maana nakwambia hiki.
Au sio? Maana unatoka tu bila salamu unakuja unavamia maana mtoto malezi namna gani vipi? Okay, poa, fine. Haina shida. Wewe mtoto anakuhusu? Au mtoto dadako.
Ananihusu, mtoto wa dadangu ananihusu.
Dadako toka ni mwana ana mwaka wa 7 sasa hivi unaenda wa 8. Hajawahi kunizalia wala hata kutema mate kusema labda na kijusu ana mimba ushansoma. Yule mtoto wewe uwezi ukajua mimi nimempata pataji.
Umemaliza dharau zako.
Hata kama mishenyeto.
Umemaliza dharau zako.
Mimi simalizi mpaka nife.
Nasemaje? Yule mtoto atasoma na mimi nitamzingatia kwa kila hali na mali, namfuatilia. Vinginevyo na sheria itafuata mkondo wake.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo maana yake mama akambo sio?
Mamake mdogo, manake mjomba ni mama pia.
Au sio?
Yeah.
Kasoro hauna maziwa.
Sina tu maziwa.
Oa, nisikilize. Sawa. Katika familia yangu naomba usinifuatilie. Maswala ya mwanangu mimi naomba usiyafuatilie. Fuatilia maisha yako. Sawa, mimi niache na mwanangu. Mwanangu namjua mwenyewe na mwanangu malezi nayompa mimi naona shegere tu. Malezi naona shega tu. Wewe unachotaka kitu gani?
Mimi sina ninachohitaji zaidi ya mtoto, nahitaji asome na mazingira ya kiuni yaishie hapo. Sina lingine la kuongea na wewe. Vinginevyo sheria itafuata mkondo wake.
Au sio?
Yeah.
Labda mishenyeto ndio itakufuata mkondo wako.
Wewe mtu mzima mtu gani wewe?
Shamba wewe.
Kwa nini yule sister hataki mtoto asome? Mtoto anashinda shamba rafiki yangu, analilia ndege huko shamba kulima kufanya. Mtoto ana mimba haki yake kabisa huyu. Huyu sister mimi sielewi sijui tumfanye kitu gani huyu.
Sasa hapa. Yaani mimi mwenyewe nimekaa, nimefikiria sana. Nikaamua bora nikuite wewe ndugu yangu kwa sababu najua tunaheshimiana na najua tunasikilizana sana kwa mambo mengi. Yaani mimi nimekaa nimejaribu kuwaza peke yangu lakini nimeshindwa. Na wewe kama unasema wewe umemuita dadako umeongea naye na bado mnafikia kwenye utata. Mimi mwenyewe nilibahatika siku kukutana naye njiani. Lakini kumekuwa na nini? Utata wa mara kwa mara. Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Ila mimi nawaza kama wewe umeongea naye na ameshindwa kukuelewa, hebu tujaribu tumpeleke serikalini.
Hilo ndio jambo mwenyewe nilikuwa nalifikiria bwana. Hilo hapo sahihi kabisa.
Tumpeleke serikalini, najua serikali itatusaidia kwenye jambo hili.
Itatusaidia eh. Serikali haiwezi kafumba macho.
Ni kweli.
Ah.
Hivi unalalalala nini? Kinachokufanya wewe ulale hapa kitu gani? Na kwa nini ulale? Wakati hata siku moja sijawahi kukusikia kusema mpenzi, leo nahisi ujauzito, twende tukapime. Na wala hata sijawahi kukuona siku moja unakula maembe. Kinachokulaza kitu gani? Umbea na unafiki. Una miaka mingapi toka nikuoe hujawahi kutema mate wala kuniambia habari za mimba? Alafu kwa akili zako zilivyokuwa pumba, unatoka tu huko unaelekeza pumbavu pumbavu wako masuala hapa nyumbani. Alafu yule mtoto kaka yako inamhusu nini? Yule mtoto wake, wewe yule mtoto wako, unajua yule mtoto nimempatia shida kiasi gani? Unajua nimepata shida kiasi gani mpaka kule kumpata yule mtoto? Na haijalishi umemlea au nimemlea, ila yule mtoto wa kwangu mimi. Mambo yanatokea hapa nyumbani ukome kuyatoa nje huko.
Hauoni kama ni upuuzi huu? Hauoni kama ni ujinga? Mimi nimekuolea umbea au nimekuolea mapenzi yangu tu kukutoa kwa wazazi wako ulikopo unakula bure, maisha mabovu, nimekuchukua, nimekuonea huruma, lakini bado unaita boboja boboja, upumbavu upumbavu, unaletea ujinga katika familia yangu, si ndio? Mtoto wa kwangu mimi, malezi mabaya, mazuri nayajua mimi. Mtoto wangu akipotoka au akipotea hapo baadaye nayajua mimi. Okay, fine, mwanangu kapotoka, kaishi maisha magumu, mimi naishi maisha mazuri. Au wewe ulipotokea katika familia yako mnaishi maisha mazuri? Na mngekuwa mnaishi maisha mazuri, wewe ungekubali kukaa na mimi muni ambaye mimi napotosha potosha watoto? Hizo akili au matope? Tena nisikilize kwa makini. Nikisikia tena umemwambia huyo shemeji yako, sio shemeji yako, sio mpaka nachanganyikiwa, pumbavu hichi kichwa. Na chote unasababisha wewe mshenzi mmoja wa akili uliokosa kufunzwa na wazazi wako kulibana domo lako likae kimya mpaka unazungumza zungumza masuala ndani. Mwisho wa siku utasema mpenzi huyu kibamia kama vibamia tulivyokula kule kwenye sherehe.